Sifu jina lako.
You are the mighty God.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
You are glorious God.
Wewe ni Mungu wa utukufu.
You have given us grace.
Umetupa neema.
You have given us your spirit.
Umetupa roho wako.
Thank you, Father. Thank you for the spirit of revelation and wisdom.
Asante Baba. Asante kwa roho ya ufunuo na hekima.
Thank you for the marvelous light that is shining in our spirits.
Asante kwa nuru ya ajabu inayoangaza kwenye roho zetu.
Thank you, Lord, for the glorious light that is shining in our hearts.
Asante kwa nuru ya utukufu inayoangaza kwenye mioyo yetu.
We praise you, mighty God.
Tunakusifu Mungu mwenye nguvu.
I pray, Lord, for everyone that is listening us.
Ninaomba Bwana kwa kila mmoja anayetusikiliza katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus, let this message transform their lives.
ujumbe huu ugeuze maisha yao,
Let it make them to grow spiritually and to come to the full knowledge of Christ Jesus.
uwafanye wakue kiroho na waje katika maarifa kamili ya Yesu Kristo.
I pray for their mind to be opened up to the revelation of your word,
Ninaombea fahamu zao zifunguke kwenye ufunuo wa neno lako,
to understand every word that you are teaching us, Father, through your Spirit.
kuelewa kila neno unalotufundisha kwa Roho wako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na mfalme wetu na Mwokozi wetu.
In the mighty name of Jesus Christ, our Lord and our King and our Savior. Let everyone say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Melia gopelino sepere de basutabai.
Los vedila.
I invite everyone that is watching us, wherever you're following us, I invite you in the name of Jesus Christ.
Namwalika kila mmoja anayetutazama kwa kipindi hichi, ninakualika katika jina la Yesu Kristo, somo hili la kupambanua roho.
Today I want us to go straight to cover the concept of distinguishing voices.
Na leo tutaenda kuangalia namna ya kupambanua sauti.
Still we are speaking of discernment of the Spirit.
Bado tunazungumzia kupambanua roho.
Please help me to share this link to every person that you can share.
Nisaidie kushare link hii kwa watu wote unaweza.
Tell them we are live, let them connect.
Waambie tuko live, wajiunganishe.
Take your notebook, take your Bible.
Chukua daftari, kalamu na Biblia.
This is the time of receiving from the table of God.
Huu ni wakati wa kupokea kutoka kwenye meza ya Bwana.
And I believe it's going to be powerful and glorious in the mighty name of Jesus.
Ninaamini itakuwa yenye nguvu na ya utukufu katika jina la Yesu.
My Gapera Luke Epenosia Tabonos.
Bradus pelampasta babandos kepalita.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
There are things, as I'm starting, I want you to consider concerning this topic of discernment of spirits.
Ninavyoanza kuna vitu nataka uvizingatie kuhusu kupambanua roho.
I said, when we learn of discernment,
Nilisema tunapojifunza kuhusu kupambanua,
you'll understand that we are coming to the understanding of the power to overcome deception.
utaelewa tunazungumza kwa habari ya nguvu ya kushinda udanganyifu.
The power to overcome deception.
Nguvu ya kushinda udanganyifu.
Discernment is given in the body of Christ, is given to believers
Kupambanua wamepewa waamini
so that you'll be able to differentiate, to distinguish the truth from error, from lies.
ili uweze kutofautisha kweli na uongo.
You'll be able to know which is of God and which is not.
Utaweza kujua kipi ni cha Mungu na kipi sicho.
You'll be able to understand that which is of the light and which is not of the light.
Utaweza kuelewa kipi ni cha nuru na kipi sicho cha nuru.
And this is very important.
Na hii ni ya muhimu sana.
We need discernment of the spirits, because the Bible shows that there are spirits of false prophets.
Tunahitaji kupambanua roho. Sababu Biblia inaonyesha kwamba kuna roho za manabii wa uongo,
There are spirits of deception.
kuna roho za udanganyifu, na hizi roho
And these spirits have intruded among believers.
zimepenya miongoni mwa waamini, zimepenya katikati ya kanisa.
They have intruded in the church. So believers have to be strong in the ministry or at the spiritual activity of discerning the spirits.
Kwa hiyo muumini au muamini anatakiwa kuwa imara katika kupambanua roho.
Yes, there are things which they make us to take serious the issue of discernment of spirits.
Kuna vitu ambavyo vinatufanya tuchukulie kwa uzito swala la kupambanua roho.
Number one is the warning that was given by Apostle Paul in the last days.
Namba moja ni onyo lililotolewa na Mtume Paulo kwa habari ya siku za mwisho.
In 1 Timothy chapter 4 from verse 1.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
That in the last days, many people depart from faith.
Katika siku za mwisho wengi wataikana imani.
Why? Because there will be seducing spirits
Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na roho zidanganyazo
and the teachings of the devils.
na mafundisho ya mashetani.
So if there will be seducing spirits,
Sasa kama kuna roho zidanganyazo, kumbuka hizi ni roho zidanganyazo.
remember these are seducing spirits. So what does it mean?
Maana yake nini?
That means these spirits will take a body.
Maana yake hizi roho
They will take bodies to release deception.
zitavaa mwili, zitachukua miili kuachilia udanganyifu.
Are you there?
Uko hapo?
Let us read together.
Tusome pamoja mstari wa kwanza.
It is now the Spirit expressly says that in latter times some will depart from the faith, Giving heed to deceiving spirits
Anasema basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
and doctrines of demons. So what does it mean? This means seducing spirits or deceiving spirits, they will put on bodies and come among men and release deception.
Maana yake roho zidanganyazo au roho za udanganyifu zitavaa miili na takuja miongoni mwa wanadamu na zitaachilia udanganyifu.
Now, from there, we consider the discernment of spirits,
Sasa kuanzia hapo tunachukua au tunazingatia kupambanua roho.
because the bodies that will come before men,
Miili itakayokuja miongoni mwa wanadamu, hutatarajia kwamba watafundisha uongo.
you can't expect them to preach lies. You can't expect them to seduce.
Huwezi kutarajia wakudanganye.
Are you listening?
Sijui kama unanisikiliza.
The devil will not take a body that men will doubt.
Shetani hawezi kuchukua mwili ambao mwanadamu atakuwa na mashaka.
He will not come with horns.
Hata kuja na mapembe, hata kuja na kucha ndefu.
He will not come with long nails. No.
Hapana.
The Bible says the devil masquerade himself.
Biblia inasema shetani anajigeuza mwenyewe, ana uwezo wa kujigeuza mwenyewe
He can transform himself to be an angel of light.
kuwa kama malaika wa nuru.
So he will make sure he put on something outside
Atahakikisha atavaa kitu nje kitakachovutia wanadamu, kitakachovutia wanaoona, na hawatatilia mashaka wanachokiona, ingawa kilichoko ndani ni shetani, ni roho zidanganyazo.
that will attract men, that will attract those who see, and they will not doubt of what they see. Yet what is inside is the devil, his seducing spirits. The Bible says that in the latter times, many will depart from faith,
Biblia inasema katika siku za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
heed to deceiving spirits and the teachings of the devil. If you ask a person, when did you meet a demon preaching?
Ukimuuliza mtu, lini ulikutana na pepo anahubiri?
They just see demons screaming out of people.
Huwa wanaona mapepo analipuka ndani ya watu.
Let me ask you a question. The easiest way for people to hear the voices of demons is when demons are speaking inside a man.
Ngoja nikuulize swali. Namna rahisi ya watu kusikiliza sauti ni pale ambapo mapepo yanazungumza ndani ya mtu.
So the easiest way for the devil to release deception through seducing spirits
Sasa namna rahisi ya shetani kuachilia udanganyifu kupitia roho zidanganyazo ni kuvaa miili.
is to put on bodies. Then those bodies, some will come as preachers, some will come as apostles, some will come as teachers, some will come as prophets, some will come as spiritual leaders.
Alafu hiyo miili, baadhi watakuja kama wahubiri, wengine watakuja kama mitume, wengine kama waalimu, wengine kama manabii, wengine watakuja kama viongozi wa kiroho, lakini ndani kuna roho zidanganyazo.
But inside, there is seducing spirit. Are we together?
Tuko pamoja?
If you read in that book of Corinthians about the devil masquerading himself as an angel of light, let's begin from verse 12.
Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto kuhusu shetani, tuanze mstari wa 12.
But what I do, I will also continue to do.
Lakini fanyalo nitalifanya,
And it says, that I may cut off the opportunity from those who desire an opportunity to be regarded just as we are in the things of which they boast.
ili niwapinge hao watafutao nafasi kwa tupinge sisi.
Verse 13, he says, for such are false apostles.
13 anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, mitume wa uongo,
They are false apostles, deceitful workers,
watendao kazi kwa hila,
transforming themselves
wanaojigeuza
into apostles of Christ.
wawe mfano wa mitume wa Kristo.
So these are false apostles.
Sasa hawa ni mitume wa uongo.
Then Apostle Paul says, when they come before you from outside, it's very easy to think they carry the marks of Christ.
Alafu Mtume Paulo anasema wakija mbele yako kutokea nje, ni rahisi mno kufikiri wanabeba alama za Kristo,
They carry the marks of Christ.
wanabeba alama za Kristo.
You think these are apostles of Christ.
Unaweza ukajua hawa ni mitume wa Kristo.
You think this is a man qualified to be your husband.
Yaani utafikiri huyu mtu anafaa kabisa kuwa mume wako kuanzia nje.
From outside, you really think she's the one to be your wife.
Ukiangalia nje unafikiri yeye ni anafaa kuwa mke wako.
The thing is beautiful from outside, but inside, it's another thing.
Yaani anavutia kwa nje, lakini ndani ni kitu kingine.
What you see outside is a fake body.
Unachokiona nje ni kitu cha uongo.
And here he says, no wonder even the devil masquerades himself to be an angel of light, to be like an angel of light.
Alafu hapa anasema si ajabu hata shetani hujigeuza mwenyewe kuwa kama malaika wa nuru, kuwa kama malaika wa nuru.
So when it comes on discernment,
Kwa kija swala la kupambanua, jinsi ambavyo
how people are in confusion of discerning spirits
watu wako katika kutokufahamu kupambanua roho,
is when they relax at this point
ni pale ambapo wanabweteka katika eneo hili.
that what they see outside, they think is what is inside.
Kwa kila wanachokitazama nje wanafikiri ndicho kilichoko ndani.
So here now, they can even doubt because of what is outside.
Kwa hiyo hapa sasa wanaweza kutilia mashaka kwa kile kilichoko nje.
And in the same way, the Spirit of God He is in people, inside people.
Na vile vile Roho wa Mungu Yuko ndani ya watu.
He put on our bodies.
Anachukua miili yetu.
Yes, the Bible says our body are the temple of the Holy Spirit.
Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So we are not inside the Holy Spirit, but the Holy Spirit is inside us.
Hatuko ndani ya Roho Mtakatifu, bali yeye yuko ndani yetu.
Our bodies are the temple of the Holy Spirit.
Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Now, when Jesus came with flesh and body,
Sasa Yesu alipokuja katika mwili wa damu na nyama, Biblia inasema walimdharau.
the Bible says they despised him. They regarded him as a human being, not knowing it's God who put on flesh.
Walimchukulia kama mwanadamu bila kujua yeye ni Mungu aliyevaa mwili.
They saw a body of flesh.
Waliona mwili wa damu
They thought it's just a normal human being, not knowing it's God who put on flesh.
wakafikiri ni mtu wa kawaida bila kujua ni Mungu aliyevaa mwili.
So this, you have to understand it in two traffic ways.
Sasa lazima uelewe kwa pande zote mbili.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndiyo.
It can be in deception.
Inaweza kuwa katika udanganyifu, inaweza pia ikawa katika ukweli.
It can be in truthness. So some may confuse what is true,
Baadhi wanaweza kachanganya kilicho cha kweli wakafikiri ni uongo kwa sababu
thinking it's a lie because it do not resemble the outer shell, the body.
kwa nje hakifanani.
And some, they may think this one is true, not knowing it's deception.
Na wengine wanaweza kafikiri hiki ni cha kweli bila kujua ni udanganyifu.
They just look how it's looked outside, and they think that is how it is inside.
Wanaangalia tu inavyoonekana nje, alafu wanafikiri hivyo ndivyo ilivyo ndani.
Now, because of that thing, the Church of Christ is warned by the Holy Spirit that in the latter days there will be seducing spirit.
Sasa kwa sababu ya hicho, kanisa la Kristo linaonywa na Roho Mtakatifu kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na roho zidanganyazo.
And we see in the book of 1 John chapter 4 from verse 1.
Na tunaona Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema,
He says, Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world.
wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Test the spirits.
Jaribu hizo roho, jaribu roho.
Test the spirits. When it comes on testing the spirit,
Lakini swala la kujaribu roho au kuzipima, kwa nini anasema roho?
why he says the spirits? Because outside you will see something is perfect.
Sababu kwa nje utaona kitu kamili kabisa.
You may say this is light, not knowing it's the devil has transformed himself to be like an angel of light.
Anasema hii ni nuru, bila kujua ni shetani amejigeuza kuwa kama malaika wa nuru.
You may see this is true and say it's this sermon, this preaching, but it's not true.
Unaweza kuona hii ni kweli, na unasema haya mahubiri, lakini sio kweli.
And if you are not able to discern the spirit, you may think it's true.
Na kama huwezi kupambanua roho, utafikiri ni kweli, kwa sababu tunajifunza kupambanua ni kupima na kuhakikisha.
Because we learned that discerning is to test and prove. So you must know how you test the spirit
Lazima ujue namna ya kupima na kujaribu na kuhakikisha.
and how you prove. Now, every spirit has a voice.
Sasa kila roho ina sauti, na nilisema
And I said, there is a human spirit.
kuna roho ya mwanadamu.
The spirit of a man can speak.
Roho ya mwanadamu inaweza kuongea.
The spirit of a man can speak.
Roho ya mwanadamu inaweza kuongea.
There is the spirit of God.
Kuna roho wa Mungu.
The spirit of God can speak.
Roho wa Mungu anaweza kuongea.
Angels can speak.
Malaika wanaongea.
God speaks.
Mungu huongea.
Even the devil, demons, speaks.
Hata shetani, mapepo huongea.
The same Bible that says God said, it says the devil said.
Hii Biblia hiyo hiyo inasema Mungu alisema. Pia inasema shetani akasema.
So God speaks and the devil speaks and human being speaks.
Mungu huongea na shetani huongea na wanadamu huongea.
They have voices.
Wana sauti.
Voice from its origin is not the product of the flesh.
Sauti kutoka katika asili yake,
It's not the result of the flesh.
sio matokeo ya mwili.
It's not originated from the part of carnality.
Haitokani na asili ya mwili.
There are things which they are originated from the natural world.
Kuna vitu ambavyo vina asili yake ni ulimwengu wa kawaida.
They just originate from the natural world.
Ulimwengu wa asili.
They are the product of the natural world.
Ni matokeo ya ulimwengu wa asili.
But there are things which they originated from the spirit.
Lakini kuna vitu ambavyo asili yake ni ya rohoni.
The first person to speak in the Bible
Mtu wa kwanza kuzungumza kwenye Biblia ni Mungu.
is God. The Bible says in the book of Genesis chapter 1 from verse 1.
Biblia kwenye
In the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep.
na giza lilikuwa juu ya uso wa maji.
And the Spirit of God was hovering over the face of the waters.
Na Roho Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Then God said, let there be light.
Mungu akasema, iwe nuru.
And there was light.
Ikawa nuru.
Who said?
Nani alisema?
God.
Mungu.
So the first voice to be heard on earth is the voice of the Spirit.
Sauti ya kwanza kusikika duniani ni sauti ya Roho.
The voice of God.
Sauti ya Mungu.
So spirits have voices.
Roho zina sauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
For example, when we talk of marriage, marriages, Jesus said, in heaven there is no marriage.
Kwa mfano, tukizungumzia ndoa, Biblia Yesu alisema mbinguni hakuna ndoa, hakuna kuoa.
There is no marrying. We don't marry in heaven.
Hatuoi mbinguni.
Like angels are not marrying.
Kama malaika hawaoi.
Now, so marriage is the product that comes from the natural world.
Sasa, ndoa ni matokeo yanayotokana na ulimwengu wa asili.
You understand?
Haleluya.
That's why there is no marriage in the spirit.
Kwa ndio maana katika roho hakuna ndoa.
There is no marriage that unites the spirits.
Hakuna ndoa inayounganisha roho.
It's unite the body. They become one body.
Zinaunganisha mwili. Mwili unakuwa mwili mmoja.
You understand?
Unaelewa?
So marriage, when we define it in the spirit, it's not in the first part, because the first part of God, I mean the first part of the thing in the spirit, is what was done even in the absence of man.
Kwa hiyo ndoa tunapoifafanua katika roho. Kwa nini? Sababu nafasi ya kwanza ya kitu katika roho ni kile kilichofanyika hata pasipo uwepo wa wanadamu.
I don't know if you understand.
Sijui kama unanielewa.
What was done even in the absence of man, before the creation of man, that is in the first part.
Kilichofanyika hata kabla ya uumbaji wa mwanadamu. Hicho ndo kitu cha kwanza.
So before the creation of man,
Kabla ya uumbaji wa mwanadamu, Mungu akasema.
God said. So not man who made God to speak.
Sasa sio wanadamu waliomfanya Mungu aongee.
God spoke even in the absence of man.
Mungu aliongea hata wanadamu walipokuwa hawapo.
God is speaking even in the absence of man.
Mungu huongea hata wanadamu wasipokuwepo.
You understand?
Unaelewa?
For example, the forgiveness of sin is not in the first part, because it is the result of the fall of man.
Kwa mfano, msamaha wa dhambi sio katika sehemu ya kwanza, kwa sababu ni matokeo ya anguko la mwanadamu.
So it is not in the first part.
Kwa hiyo sio
The first dimension, the highest dimension, which is of the first,
kiwango cha juu cha kitu cha kwanza
is not the forgiveness.
sio msamaha, kwa sababu msamaha
Because forgiveness came after sin. Actually, it was there, but it was demonstrated to those who are in sin.
ulikuwepo, lakini ulidhihirishwa kwa wale wenye dhambi.
I'm speaking this for you to understand.
Sasa nazungumza hivi ili uelewe.
When I say voices are of the first part,
Ninapozungumzia kwamba sauti ni za sehemu ya kwanza,
so they are originally of the spirits.
manake asili yake ni ya rohoni.
When we go to heaven,
Na tutakapokwenda mbinguni, Biblia inaonyesha, Yesu alisema tunapoenda mbinguni hakutakuwa na ndoa, hakutakuwa na vilio.
the Bible shows that Jesus said that when we go to heaven, there will be no marriages. There will be no cries. But what the Bible shows, still when we go to heaven,
Lakini Biblia inachoonyesha, bado tukienda mbinguni
or when we go out of these bodies,
au tukitoka kwenye miili hii, bado tunaweza kuzungumza, tunaweza kujibu, tunaweza kuimba, tunaweza kusifu.
still we can speak. We can answer. We can sing. We can praise. Why?
Kwa nini?
Because voices, they are of the first part of the spirit.
Kwa sababu sauti ni za sehemu ya kwanza ambayo ni ya roho, lakini ndoa sio sehemu ya kwanza.
But marriage is not of the first part. That's why when we go out of the body,
Ndio maana tukitoka nje ya miili, tunapotoka nje ya miili hii,
when we come out of these bodies, there is no like, where is your wife, where is your husband?
hautaulizwa mke wako yuko wapi.
Hallelujah!
Haleluya!
You understand?
Unaelewa?
I'm trying to teach you to understand things of the spirit.
Najaribu kukufundisha uelewe vitu vya rohoni.
So the Bible says, God said, let there be light.
Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru.
So the voice
Sauti ni ya rohoni.
is of the spirit. If we want to know who has the copyright ownership of the voice,
Tukitaka kujua nani ana umiliki wa sauti, tutajua ni roho.
we know it's the spirit. It's the spirit, not the carnality.
Ni roho, sio miili, sio kutoka kwenye ulimwengu wa asili, lakini ulimwengu wa kiroho.
Not from the natural, but from the supernatural. You understand?
Unaelewa?
So, when we speak of discerning of spirits, you'll understand now, we have to discern voices.
Kwa hiyo tunapozungumzia kupambanua roho, utaelewa sasa lazima tupambanue sauti, sababu sauti ni za rohoni.
Because voices are of the spirits. When you test the voice, it's very easy to understand the kind of the spirit.
Unapopima sauti ni rahisi kujua ni aina gani ya roho. Kalusa parada.
But bodies can deceive.
Lakini
Bodies can deceive.
miili inaweza kukudanganya, inaweza kukudanganya, lakini sauti, hapana, hapana.
They can deceive. But the voice, no. You surely know the kind of the voice.
Lazima utajua aina ya sauti.
Now, you know the story of Esau and Jacob.
Sasa najua unajua hii story ya Esau na Yakobo.
How he sold his firstborn right to Jacob. How Esau sold his firstborn right to Jacob.
Jinsi Esau alipouza haki yake ya uzaliwa kwanza kwa Yakobo.
And we know that Jacob used deception.
Na tunafahamu Yakobo alitumia udanganyifu. Ndio.
Yes, he wanted to take it and he succeeded.
Alitaka kuchukua na akafanikiwa.
And went and got them and brought them to his mother.
Akawatoa akamletea mamaye.
And his mother made several food, such as his father loved.
Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye.
Then Rebekah took the choice clothes of her elder son Esau,
Kisha Rebeka akatoa mavazi ya Esau
which were with her in the house, and put them on Jacob, her younger son.
alikuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo.
And she put the skins of the kids of Goats on his hands.
Na ngozi ya mwanambuzi akamvika mikononi.
Listen this very careful.
Sikiliza kwa makini.
And on the smooth part of his neck.
Na katika ulaini wa shingo yake
Then she gave the servant food and the bread which she had prepared into the hand of her son Jacob.
akampa Yakobo mwanaye mwake chakula kitamu na mkate aliofanya.
And verse 18.
Mstari wa 18,
So he went to his father and said, My father, my father.
akaja kwa baba yake akasema, baba yangu, baba yangu.
Jacob spoke.
Akasema Yakobo akasema, baba yangu.
He said, My father. And he said, Here I am.
Alafu baba akajibu akasema, mimi hapa.
Who are you,
U nani mwanangu?
my son?
U nani mwanangu?
Who are you, my son?
U nani mwanangu?
Why Isaac asked that?
Kwa nini Isaka aliuliza hivyo?
Verse 19.
Mstari wa 19,
Jacob said to his father,
Yakobo akamwambia babaye,
I am Esau, your firstborn.
mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza,
I have done just as you told me.
nimefanya kama ulivyoniambia.
Please arise, sit and eat of my gain, that your soul may bless me.
Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Now hear this scripture very well.
Sasa sikiliza hili andiko kwa makini.
But Isaac said to his son, Kabodia Montebai, how is it that you have found it so quickly, my son?
Lakini Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?
And he said, because the Lord your God brought it to me.
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
21.
21.
Isaac said to Jacob, please come near, that I may feel you, my son, whether you are real, my son Esau, or not.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kama wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio.
So the Bible shows here that Isaac doubted.
Biblia inaonyesha hapa Isaka alikuwa na mashaka.
Why he doubted?
Kwa nini alikuwa na mashaka?
Verse 24.
24, 22, samahani.
22, sorry. So Jacob went near to Isaac, his father, and he felt him and said, and this is our anchor scripture.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa
He said, the voice is Jacob's voice, but the hands are the hands of Esau.
akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Do you hear that?
Unasikia hiyo?
The voice is of Jacob,
Sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau mwanangu.
but the hands is of Esau, my son. I bless you, but deeply in my heart,
Ninakubariki, lakini ndani kabisa ya moyo wangu hii sauti sio ya Esau, lakini umwili ni wa nani?
this voice is not of Esau, but this body is of Esau.
Wa Esau.
So Isaac trusted the body and not the voice, not knowing the truth of discerning is in the voice and not the body.
Kwa hiyo Isaka aliamini mwili na sio sauti, bila kujua ukweli wa kupambanua iko katika sauti na sio mwili.
Jacob was able to fake the body of Esau,
Yakobo aliweza kuigiza mwili wa Esau,
but was not able to fake the voice of Esau.
lakini hakuweza kuigiza sauti ya Esau.
Jacob was able to fake a good meal that his father is pleased of,
Yakobo aliweza kufeki chakula kizuri ambacho babaye anapenda,
but was not able to fake the voice of Esau.
lakini hakuweza kufeki sauti ya Esau.
And Esau, the moment Jacob called him and said, my father, here I am,
Na Esau punde Isaka alipomuita akasema, babangu niko hapa.
Isaac doubted.
Isaka alikuwa na mashaka,
Isaac doubted and said, who are you, my son?
akasema, wewe ni nani mwanangu?
Who are you?
U nani wewe?
Because this voice is not of Esau. And the Bible says, Isaac told Jacob, come near me and let me feel with my hands if you are Esau.
Na Biblia inasema Isaka akamwambia Yakobo, njoo nikaribie, nikupapase kwa mikono yangu kama wewe kweli ni Esau.
So the man here was blind
Sasa huyu ndugu alikuwa ni kipofu, alikuwa mzee sana, hakuweza kuona, lakini alipopapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau.
because he was too old. He was not able to see. But when he touched, he said, the voice is Jacob's voice, but the hands are of Esau. Now, if he was able to practice discernment,
Sasa kama angeweza kuchukua hali ya utambuzi,
he would rather believe the voice rather than the body.
ni bora angeamini sauti kuliko mwili.
Why?
Kwa nini?
Because the voice can tell you who is the person.
Kwa sababu sauti inaweza kukwambia huyu mtu ni nani.
Who is the person?
Huyu mtu ni nani?
The body is of Esau, but this voice is of Jacob.
Mwili ni wa Esau, lakini sauti ni ya Yakobo.
And yet he believed and went ahead and blessed Jacob.
Na bado akaamini, akaendelea, akambariki Yakobo. Anasema wala kumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake.
What failed Isaac to know this is not Esau, it's not the voice. But when he touched it and he felt this is Esau,
Alipomgusa akampapasa, akajua, akahisi kwamba huyu ni Esau.
the Bible says he never knew that was Jacob.
Biblia inasema hakufahamu kama huyo ni Yakobo.
But about the voice, he was very sure this voice is of Jacob and not Esau.
Lakini kuhusu sauti alikuwa na uhakika kabisa, hii sauti ni ya Yakobo na sio Esau.
This shows that discernment of spirits can be done by distinguishing voices.
Hii inaonyesha kwamba kupambanua roho unaweza kufanyika kwa kutofautisha sauti.
The ability to distinguish voices and not the body.
Uwezo wa kutofautisha sauti na sio mwili.
The body can be faked.
Mwili unaweza kuwa na udanganyifu.
The Bible shows here comes Simon Peter
Biblia inasema anakuja Simoni Petro, anamkemea Petro, anamkemea Yesu.
and rebuking Jesus. Yes, the body is of Peter, but the voice is of the devil.
Ni kweli mwili ni wa Petro, lakini sauti ni ya shetani.
And Jesus said, go behind me, devil.
Yesu akamwambia, ondoka nyuma yangu shetani,
Your thoughts are not of God.
mawazo yako sio ya Mungu.
Why Jesus is rebuking the devil while who stood in front of him is Peter?
Kwa nini Yesu anamkemea shetani wakati aliyesimama mbele yake ni Petro?
It's not about the body, it's about the voice.
Sio kuhusu mwili, ni sauti.
The body is of Peter, but this voice, these words are of the devil.
Mwili ni wa Petro, lakini sauti, maneno hayo ni ya shetani.
He rebuked the devil.
Akamkemea shetani.
What you see outside may look like what you wanted to see.
Unachokiona nje kinawezekana kuonekana kama kile ulichotaka kukiona, lakini ukikifanya kitoe sauti na ukasikiliza hiyo sauti, ni rahisi kujua kwamba hii ni roho ya udanganyifu.
But when you make it to produce a sound and you listen to that sound, it's very easy to know that this is a seducing spirit. The Bible says, test the spirit,
Biblia inasema zijaribuni hizo roho, kwa sababu sio kila roho ni ya Mungu.
because not every spirit that is of God. Some spirit are of false prophets.
Kuna roho ni za manabii wa uongo.
Now, when we speak of discerning the voice,
Tunapozungumzia kupambanua sauti,
it is more than what is uttered.
ni zaidi ya kile kilichotamkwa.
We speak of you seeing the spiritual part of that voice.
Tunazungumzia wewe kuona sehemu ya kiroho ya hiyo sauti.
Why? Because voices comes from the spirits.
Kwa nini? Kwa sababu sauti huja kutokea rohoni.
Jesus said, beware of false prophets
Yesu alisema watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
who come to you in sheep's clothing,
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
but inside are ravenous wolves. Outside, they put on the sheep's clothing.
Kwa nje wanavaa mavazi ya kondoo,
Out, but he says, beware of them,
lakini anasema jihadharini nao, kwa sababu ndani ni mbwa mwitu wakali.
because inside they are dangerous wolves. Inside, the devil will not change what is inside
Ndani shetani hatabadilisha kilichoko ndani ili kukudanganya, kwa sababu hakibadiliki, lakini anaweza kubadilisha kilichoko nje ili kudanganya wanadamu.
to deceive you, because it is unchangeable. But he can change what is outside to deceive man. So the point that people will have this understanding, that you have to discern what is inside.
Kwa hiyo watu wanapokuwa na ufahamu huu kwamba unapaswa kupambanua kilichoko ndani,
And one of the things that will tell you what is inside is the voice produced by what is inside.
na kitakachokuambia kilichoko ndani ni sauti inayozaliwa na kile kilichoko ndani.
Because if you use knife, if it's a dog, if it's a wolf,
Ukichoma kisu kama ni mbwa mwitu,
we will not say bah.
atasema ba,
It will produce a voice of a wolf.
atatoa sauti ya mbwa mwitu.
And if it's a sheep, if you pierce a knife, it will produce a voice of a sheep.
Na kama ni kondoo, ukichoma kisu atatoa sauti au mlio wa kondoo.
You understand?
Sijui kama unasikia.
Outside they will put on the sheep's cloth,
Kwa nje watavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu.
but inside they are wolves. If you pierce a knife, they will produce a sound.
Ukichoma kisu watatoa mlio.
Now from there, you can tell this is not a sheep, this is a wolf.
Sasa kutokea hapo utaweza kusema kwamba huyu sio kondoo, ni mbwa mwitu.
Many people who are even under wrong teachings,
Watu wengi ambao wengine wako katika mafundisho ya uongo, ya manabii wa uongo, moja ya kitu utaelewa
under false prophets, one of the things you'd understand that they are under deception is the kind of voice that is speaking in them.
kwamba wako chini ya udanganyifu ni aina ya sauti inayozungumza ndani yao.
The voice that is speaking in them.
Sauti inayozungumza ndani yao.
A man of God is the voice.
Mtumishi wa Mungu ni sauti.
When you listen to the man of that's the voice over you.
Ukimsikiliza mtumishi wa Mungu, hiyo ni sauti juu yako.
So some they produce the voice of God.
Kuna wengine wanatoa sauti ya Mungu, wengine ni sauti ya shetani.
Some is the voice of the devil. It's not about what the good words they're speaking.
Yaani sio, haijalishi maneno mazuri wanaongea, lakini sauti, mlio.
No. It's about the voice. Yes, the voice says, I'm your son Esau.
Anasema mimi ni mwanao Esau, lakini sauti ni ya Yakobo.
And yet the voice is of Jacob. Word says, I'm Esau.
Maneno anasema mimi ni Esau,
But the voice is of Jacob.
lakini sauti ni ya Yakobo.
If you can discern the voice, you can know what is inside.
Ukiweza kupambanua sauti, utajua nini kilichoko ndani.
Are you listening, people of God?
Sijui kama unasikia watu wangu.
Jesus said, my sheep knows my voice.
Yesu alisema kondoo wangu wanajua sauti yangu.
They will not go after the voice of a stranger.
Hawatafuata sauti ya mgeni.
How do we know the voice?
Tunajuaje sauti?
So Jesus said, if you want to know I'm your shepherd,
Yesu alisema ukitaka kujua mimi ni mchungaji wako, usiangalie nje,
don't look outside. You just heed to my voice.
wewe sikiliza sauti yangu.
Because some they will come and claim to be Christ.
Sasa kuna baadhi watakuja watadai wao ni Kristo, lakini kumbe ni makristo wa uongo, ni mpinga Kristo.
And yes, they are false Christ. They are anti-Christ. They will say we are Christ. So don't look outside.
Watasema sisi ni Kristo. Usiangalie nje.
Why?
Kwa nini?
Look the voice.
Zingatia sauti.
The outside look will deceive you.
Muonekano wa nje utakudanganya.
Do you know it's not only Jesus who was crucified on the cross?
Unajua sio Yesu tu alisulubiwa msalabani.
No. The Bible shows that even there were two thieves who were crucified with him.
Biblia inaonyesha kuna wanyang'anyi wawili walisulubiwa pamoja naye.
So if you only look at the cross or at the man who is crucified,
Ukiangalia tu msalaba au ukiangalia mtu aliyesulubiwa tu, utadanganywa.
you'll be deceived. Because you may think you are looking at Jesus, not knowing you are looking at a thief on the cross.
Utafikiri unamwangalia Yesu, kumbe unamwangalia mnyang'anyi msalabani.
Because both of them, those two thieves, were crucified the same as Jesus was crucified.
Sababu wote wanyang'anyi wawili walisulubiwa kama vile Yesu alivyosulubiwa.
They were all crucified.
Wote walisulubiwa.
But where was the voice came from?
Lakini sauti ilitoka wapi?
From the resurrection.
Kutokea kwenye ufufuo.
There is where the voice came.
Hapa ndo sauti ilipokuja.
The Bible says in the book of John chapter 5 verse 12.
Yohana 5:12,
From verse 10 you can read.
kama sikosei 24,
No, 24. 25, 24. He says that the dead shall hear my voice.
anasema mstari wa
Kutoka mautini umeingia uzimani.
Yohana 5:25 anasema, amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
The dead shall hear the voice of the Son of God. Shall hear what?
Sauti ya nini?
The voice.
Watasikia sauti.
Why the voice to the dead?
Kwa nini sauti kwa waliokufa?
Because that's what proves of his resurrection.
Kwa sababu hicho ndo kinathibitisha ufufuko wake.
The voice, not just the body.
Sauti, sio tu mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you understanding?
Unaelewa?
What the meaning of this when I say do not look outside the body?
Sasa hii inamaanisha nini tunaposema usiangalie mwili wa nje?
Because you don't test the spirit by looking after natural things, but it's by looking the spiritual things.
Kwa sababu haupambanui roho kwa kuangalia vitu vya asili vya kimwili, ila kwa kuangalia vitu vya rohoni.
You look after the spiritual things. There are things to test
Unazingatia vitu vya rohoni. Kuna vitu vya kupima ili kujihakikishia kwamba hii sauti ni ya Mungu au la.
to prove that this voice is of God or not. A man like me can stand before you
Mtu kama mimi anaweza akasimama mbele yako
and you judge me just, I'm a normal man.
na ukahukumu kwamba huyu ni mtu wa kawaida.
So you despise what I speak, not knowing it's God speaking.
Kwa unadharau ninachosema bila kujua ni Mungu anaongea.
It's God speaking.
Ni Mungu anaongea.
Because the truth do not lie on the body, but lies in the voice, in the spirit.
Kwa sababu kweli haipo katika mwili bali katika roho.
In the spirit.
Katika roho.
Truth is not measured from the outside, it's measured from inside.
Kweli haipimwi kutoka nje lakini kutokea ndani.
Hallelujah. It's not the true church because how it's look outside.
Haleluya. Sio kanisa la kweli kwa sababu ya vile linavyoonekana nje.
He's not a true man of a true servant of God just because he looks good outside.
Sio mtumishi wa Mungu kwa sababu kwa nje anaonekana vizuri.
It's not the right decision to make just because there are benefit outside.
Sio maamuzi sahihi ya kufanya kwa sababu tu hayo maamuzi yanaonekana na faida nzuri nje.
No, you have to test the spirit and to know what is inside.
Lazima upime na kupambanua roho na kujua nini kilichoko ndani.
Mande kobele masopre di babose tabai.
Kalosa predila mashata lekobaha.
Are you listening, people?
Unasikia watu wa Mungu?
You have to know what is inside a man
Lazima ujue kilichoko ndani ya mtu
and you test the voice.
na upime sauti.
Test the voice.
Unapima sauti.
Don't be deceived.
Usidanganywe.
Because just you touch and you see this is Esau and think it's Esau.
Sababu unapapasa na unaona huyu ni Esau na unafikiri ni Esau.
And you some people, they have touched and felt this is Esau.
Na kuna watu wamepapasa wakajua huyu ni Esau,
But still they felt in their heart,
lakini bado walisikia ndani ya mioyo yao,
they were very convinced that the voice is of Jacob.
wakashawishika ndani ya mioyo yao kwamba hii sauti ni ya Yakobo, lakini bado wakaendelea mbele.
But they went ahead. Doing what you were supposed to do to Esau, they did to Jacob.
Kila walichopaswa kufanyia Esau walimfanyia Yakobo.
Are you there?
Unasikia mtu yuko kwenye mahusiano anasema, yaani nasikia ndani sio mwenyewe, yeye sio mwenyewe, ila nikimwangalia nje akicheka au akija tukazungumza akianza kufanya mautani, najisikia kama ni yeye.
You feel a person is in relationship. He says, I feel inside she's not the one. He's not the one. But when I look at her outside, or when she smiles, or when she come and we talk, she start to make jokes, I feel like she's the one. So you are convinced by the outside, not the inside.
Unashawishika na muonekano wa nje, lakini sio ndani.
And some, they have rejected those who are not convincing outside.
Na kuna watu wamewakataa wale ambao hawashawishi kwa nje.
Just because outside they don't look like somebody you can be proud of husband.
Kwa sababu mtu kwa nje haonekani kama mtu unaweza kujivunia kama mume,
Not knowing outside is a man with flesh and blood, but inside is God who put on flesh.
bila kujua kwa nje ni mtu mwenye damu na nyama, lakini ndani ni Mungu aliyevaa mwili.
Not knowing outside
Bila kujua nje
is Esau, but inside is Jacob.
ni Esau, lakini ndani ni Yakobo.
You need to be very careful.
Lazima uwe makini mno na nabii.
And how do you know a true prophet?
Na unamjuaje nabii wa kweli?
Are we together, of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
If you read Bible, you will see books of prophets are books with many chapters.
Ukisoma Biblia utaona vitabu vya manabii ni vitabu vyenye sura nyingi, na kila sura ina sentensi.
And every chapter contains this sentence. The word of the Lord came and said.
Neno la Mungu likaja na kusema, neno la Mungu likaja na kusema, neno la Mungu likaja na kusema, na nikasikia neno la Mungu.
The word of the Lord came and said. The word of the Lord came and said. And I heard the word of God. This is the word of God.
Hili ndilo neno la Mungu.
You speak the word of God as a prophet.
Unazungumza neno la Mungu kama nabii.
God bless you.
Mungu akubariki.
So sometimes, some people, you may be interested of men just because you found him preaching.
Kuna wakati baadhi ya watu wanavutiwa na watu kwa sababu umekuta anahubiri sasa,
Wow, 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 wow. Oh, you find him teaching or prophesying or praying or doing miracles.
au unakuta anafundisha au anatabiri au anaomba au anafanya miujiza, sema ya.
And some they say, yeah, yeah, yeah. You find people, they say, this man of God is a true man of God.
Unakuta mtu anasema huyu mtumishi ni wa kweli kabisa.
And you ask yourself, why?
Unamuuliza kwa nini?
Just because that man of God said, do not give tithing.
Kwa sababu huyo mtumishi alisema usitoe zaka au fungu la kumi.
So it's what a shame that unbelievers prove you to be a true man of God.
Aibu ya namna gani kwamba wasioamini wanakuthibitisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, ambao hawajaokoka, wenye dhambi.
Unbelievers, because believers are the one allowed to test and prove.
Yaani waliokoka na waamini ndio wanapaswa kupima na kujaribu, sio wasioamini.
Not unbelievers. So you speak something just because you say, let us go and work.
Sasa unaongea kitu, unasema ngoja twende tukafanye kazi, acha mambo ya kufunga funga na kuomba, kafanye kazi, katafute hela.
Stop this praying and fasting. Go and look for money. Then when a man of God said that, you find people, they comment, this man, I really agree with this man.
Alafu mtumishi wa Mungu akisema hivyo, unakuta watu wanaweka comment pale, kweli nakubaliana na huyu mtumishi wa Mungu, nampenda sana, yaani mtumishi wa kweli.
I like him. You are a true man of God. Please, where is your church located? I want to come on Sunday service.
Jamani, kanisa lako liko wapi? Nataka nije Jumapili.
It is shame for unbelievers to prove you.
Ni aibu kwa muamini wasioamini kuthibitisha.
That's why you are a cheap man of God.
Ndio maana ni mtumishi ambao ni mwepesi.
You are cheap, not that you don't have money. You have it, but you are in destruction.
Una pesa lakini uko katika uharibifu na uko katika udanganyifu.
And you are under deception. You seek cheap fame and praises from unbelievers.
Unatafuta kusifiwa na watu wasioamini.
You want unbelievers to structure the church
Yaani unataka wasioamini waunde muonekano wa kanisa na kutuambia tunachopaswa kufanya.
and to tell us what we are supposed to do. Some they come, they reconcile the faith which you have in Christ with Muslim. They say, Muslim, hey, shame on you.
Wengine wanakuja eti kupatanisha imani yetu na Waislamu.
We are different.
Aibu yako. Sisi ni tofauti.
We are not of this world.
Sisi sio dunia hii.
Don't compare us with such thing.
Usitulinganishe na watu kama hao.
Don't never do that.
Usijaribu kufanya hivyo.
We are different.
Sisi ni tofauti.
No, not just Muslim. We are different with everyone here on earth who is not born again.
Sio Waislamu. Sisi ni tofauti na watu wengine wote ambao hawajaokoka.
That's what Jesus said.
Ndivyo Yesu alivyosema.
Jesus said, I am not of this world.
Yesu alisema, mimi sio ulimwengu huu na ninyi sio ulimwengu huu.
And ye are not of this world. You are not of this world.
Nyinyi sio ulimwengu huu.
Our dwelling place is heaven.
Makao yetu ni mbinguni.
We are citizens of heaven.
Sisi ni raia wa mbinguni.
We are different from this world.
Sisi ni tofauti.
He said the world can't receive the Holy Spirit.
Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu.
If the world cannot receive the Holy Spirit, what about those who have the Spirit?
Kama ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu, vipi wao wenye Roho Mtakatifu?
What about those who are born by the Holy Spirit?
Vipi kuhusu hao waliozaliwa na Roho Mtakatifu?
The world can't receive them.
Ulimwengu hauwezi kuwapokea.
You know the meaning of that? That means the world can't praise you.
Maana yake ulimwengu hauwezi kukusifia.
So it's dangerous for a man of God who is praised by the worldly people.
Ni hatari kwa mtumishi wa Mungu ambaye anasifiwa na watu wa duniani.
Yeah. It's dangerous.
Ni hatari mno.
You are raising questions.
Yaani unaibua maswali.
You are raising questions.
Unaibua maswali.
You are raising questions.
Unaibua maswali.
How could they agree with you?
Yaani kivipi wanakubaliana na wewe?
Are you preaching the same gospel that Apostle Paul preached and people got angry and stoned him?
Je, unahubiri injili ile ile ambayo Paulo alihubiri na watu wakakasirika wakamtupia mawe?
Are you preaching the same gospel that Peter preached and Herod got angry and they took him to the prison?
Je, unahubiri injili ile ambayo Petro alihubiri na Herode akakasirika akamweka jela?
Are you preaching the same gospel that Apostle Paul preached?
Je, unahubiri injili hiyo hiyo ambayo Mtume Paulo alihubiri?
And even people in Ephesus scattered because he destroyed their gods, their idols and witchcraft.
Hata watu wa Efeso wakatawanyika kwa sababu aliharibu uchawi wao.
Apostle Paul said, my gospel, my preaching was not with empty words, with enticing words, but with power.
Mtume Paulo anasema injili yangu, ukuhubiri kwangu sio kwa maneno ya kushawishi, lakini kwa nguvu.
With power.
Kwa nguvu.
Whatever that comes with power comes from the Spirit.
Chochote kinachokuja na nguvu kinatoka rohoni.
So it means it was by the Spirit of God.
Manake ilikuwa kwa roho wa Mungu.
Discern what is inside, not what is outside.
Pambanua kilichoko ndani na sio kilichoko nje.
That's why some men of God now, they found themselves doing mistake.
Ndio maana baadhi ya watumishi wa Mungu sasa wanajikuta
They are doing mistakes.
wanafanya makosa, wako katika udanganyifu, wanataka kujithibitisha kwa wanadamu na kuwaonyesha kwamba hata sisi tunafurahi.
They're in errors. Because they want to prove to the worldly people. They want to show them, even as we are enjoying. So, a man of God is, you went to beach with your wife, you are putting on your boxer and your singlet, and you take a photo, you put it on Facebook, Twitter, Instagram, and say, you're enjoying.
Kwa hiyo mtumishi, umeenda bichi na mke wako, unavaa kiboksa na kaush, alafu unapiga picha, alafu unatupia Facebook, Twitter, Insta, alafu unasema tuko tunakula bata.
No, you are not enjoying, please.
Hapana, hapana, au hamna bata.
You need wisdom, and I pray wisdom for you in the mighty.
Yaani nakuombea hekima. Barushke paliso tadi.
Somebody will say something.
Kuna mtu anaelewa kitu.
Hallelujah.
Oh, thank you Lord Jesus.
If someone is watching us and you're not born again, I want to give you this precious moment, this golden chance to receive Jesus as your Lord and your Savior.
Kama kuna mtu anatazama na hujaokoka, nataka nikupe nafasi hii ya kipekee, hii nafasi ya kipekee kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
Please repeat after me these words.
Tafadhali rudia maneno haya.
Say, thank you, Jesus, for your love and your grace.
Sema asante Yesu kwa pendo lako na neema yako.
I have heard your word, and I believe you and confess you with my mouth that you are the Lord.
Nimesikia neno lako na ninaamini na kukiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana, ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu.
You died and you came back to life from my life. I receive you as my Lord and my Savior.
Ninakupokea kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
I receive forgiveness of sin, all of my sins.
Ninapokea msamaha wa dhambi, dhambi zangu zote.
I am redeemed. I am new.
Nimekombolewa, mimi ni mpya, nimesamehewa, nimezaliwa mara ya pili, ni mtoto wa Mungu.
I am forgiven. I am born again. I'm a child of God. Amen.
Amen.
Thank you, Father, for this soul.
Asante Baba kwa ajili ya hawa, ninawabariki na kuombea neema ya Mungu ikusaidie na nguvu ya Roho ikusaidie kutembea katika maisha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo.
I bless you. I pray for you. Let the grace of God help you and the power of the Holy Spirit help you to walk in the life of salvation. In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
If you have said this prayer, please let us know.
Kama umesema sala hii, tafadhali tujulishe.
You can put on the comment or communicate with us through our phone number.
Unaweza ukaweka comment au tafadhali wasiliana nasi kwa namba yetu ya simu.
You can contact us through our phone numbers, and God bless you.
Wasiliana nasi kwa namba ya simu na Mungu akubariki.